Kwanza niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niachie location yako, niambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi usisahau kulike hii video, maana ukifanya hivyo utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like hii video. Nataka nianze kwa kusema hivi, naamini kifo cha chama cha UDA lakini pia vile vile na muungano wa Kenya Kwanza imetokea kwa muda mfupi kabisa compared na vyama vingine ambavyo vishawahi tawala, lakini pia vile vile na muungano ambazo tushawahi kuona. Kwa mfano ukimwangalia Uhuru na serikali yake ya Jubilee, I think ilikuwa ni muhula wa kwanza, afu muhula wa pili mwishoni mwishoni ndo ikaisha. I think sasa hivi Jubilee imebaki jina tu. Angalia pia I think hata na ODM nazo dalili nimeona, yes, kwa sababu watu walikuwa wanatarajia iwapo Raila angetoka kwenye siasa, let's talk about 2027, ODM ingekufa kwa sababu hapa kuna vita nyingi sana zingetokea, you understand? But again ODM sidhani kama itakuwa ODM ambayo watu wanaijua kwa sababu ya vitu ambavyo vilifanyika and of course movements nyingi, ODM wameingia Kenya Kwanza, UDA tayari ndio hiyo inakufa, then ODM inakuja hapa. Unaona sasa vitu vilivyochanganyika. Kwa mwisho wa siku ukiangalia vizuri hivi vyama viwili lazima vichunge sana. 2027 I think ndo watu sasa watajua mbivu na mbichi kama kuna ingine ambayo itakuwa inaendelea or hapana. But ukweli ni kwamba hii na kuahidi, Ruto leo hii akitoka UDA inaisha completely. Imagine sasa hivi inaisha na bado yupo. Sasa you can imagine 2027 Ruto ameenda nyumbani, itaisha kabisa. Then talk about ODM. ODM leo hii akitoka Raila inaisha. Akienda Ruto sidhani kama bado itakuwa na afueni, kwa sababu kitu ambacho niliona jana wakati watu walikuwa wanasherehekea siku ya Madaraka, sikiliza, hawa watu walikuwa wanakataliwa kwa staili ngapi? Mbili. Kuna sehemu ambazo ungejua kabisa hapa Raila amekataliwa, kwa sababu speech ya Ruto, kwa mfano kama Kisii kwa Simba Arati, you can imagine deputy party leader Simba Arati, wakati wanasoma speech yake William Samoei Ruto, wengi walikuwa wanaimba one term huko kwa nani, walikuwa kwa uwanja I think Kisii Stadium kama sijakosea, and watu walikuwa wanaimba hiyo one term. Sasa Kisii kwa nini wanaimba one term? Of course wamemkataa Raila, so wakimkataa Raila automatic Ruto hata hawezi akapata nafasi hata kama ni kidogo, inakuwa ni vigumu sana. Tazama hii video.
Investments in sustainable fisheries across lakes, dams and oceans. A flagship initiative is the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Service and Training Center of Excellence in Nyando, Kisumu County. Once operational, it will produce 7 million fingerlings quarterly to restore Lake Victoria and drive research, training and innovation on the shores of Lake Victoria. Additionally, 5 more landing sites are under construction in the coastal counties of Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River, and Lamu at a cost of Kenya shillings 1 billion, due for completion by September. 9 new landing sites. Which will support that has the potential to contribute Kenya shillings 200 billion in the future. The new rising cost on each youngster on one and one step. We are supporting and always in June this year, the attention was on the
Hawa ndugu zetu tafadhali, wacha tupee county commissioner dakika moja Amalize tafadhali. Bwana Commissioner harakisha. Wamechoka. Na mtanyamaza kidogo tafadhali. Bwana Commissioner amaliza. Please.
Housing ambayo inaendelea kule Ichuni, kuna ingine hapa Nyanjwa na kuna ingine ya ESP Markets. Tuko na Motondo, tuko na Ogembo na kuna ingine kule Tano. Hiyo ndio ile miradi ambayo serikali inaendeleza saa hii. So sitaki nitaje mambo mengi kwa sababu hii.
Then kuna sehemu zingine ambazo Ruto alikuwa anakataliwa kwa sababu yeye kama yeye amefail. Wachana na sasa Raila akina nani hawa ambao wanamzunguka. Yeye kama William Samoei Ruto amefail. And I think sehemu zingine ambazo zilikuwa zinakataliwa hizo speech zake ni pamoja na huko kwa Governor Natembeya, huko Trans Nzoia, wakati yule jamaa au mwakilishi wake Ruto alikuwa ameamka kuanza kutoa speech, watu wakawa wanaenda hawataki kusikiliza tena. Kwa hiyo hiyo tu inatakiwa kukuonyesha kwamba hapa mambo ni magumu kidogo, na ukijaribu kupiga hesabu za mwaka 2027, kwa sababu ndo nataka nipige kwenye hii video hii, utaona namna ambavyo mabadiliko yametokea. And sometimes huwa naamini, as much as sitakubaliana na watu wengi au watu wengi hawatakubaliana na mimi, sorry, mimi naamini Ruto, Raila kuungana naye imemletea Raila shida, but at the same time imemuongezea William Samoei Ruto shida. Yes, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamchukia Ruto akiona, kwa sababu kama mtu alikuwa anachukia Ruto inamaanisha alikuwa anakubaliana na Raila at some point. So you can imagine the same same person ambaye alikuwa anamkubali Raila na anachukia Ruto, anaona Raila anaungana na Ruto, si ndo anamchukia zaidi ya mara moja ile. So itakuwa ni noma sana mtazamaji wangu. I think hiyo video ya kwa Natembeya, sio kama mliona, niliicheza kwenye video yetu ya kwanza, but again kwa niaba ya wale ambao hawakuiona itakuwa vibaya kama sitaicheza, so acha tu niicheze. Ni video kama dakika moja hivi, alafu ndo nikupigishe hesabu. Nataka uone hesabu, nataka tusaidiane hapa kwenye kupiga hesabu ya mwaka 2027, kwa sababu mimi nataka uone, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nataka nikupe zile regions ambazo Ruto hatoboi, hata akifanya nini hatoboi unless aibe, hawezi akatoboa. Tazama ndio tuendelee.
Asante sana ndugu yangu Samson Ochol kwa hotuba ya Mheshimiwa George Natembeya. Kwanza kabisa nataka kuwaomba wananchi, najua tumekaa zaidi, muweze kutupatia muda, msitoke. Wafanyikazi wote wa serikali kuu na serikali ya ugatuzi wa Trans Nzoia, rafiki yangu.
Okay, sawa. Wakati niko break, nimeona hii Mpasho sasa, si ndo, I think ni gazeti la Pwani. Ni gazeti la Pwani. So gazeti la Pwani linasema Wapwani kumtoroka Ruto. So Wapwani kumtoroka Ruto, sijajua wao wana sababu gani. I don't know kama na wao pia wanachukia Raila kuungana na Ruto. Ruto mwenyewe amefail, kwa sababu nimekwambia sasa hivi Ruto anakataliwa kwa styles mbili. So style ya kwanza ni yeye mwenyewe amefail. Sasa kama amefail, hiyo inatumika pia kumkataa. Then kuna hiyo nyingine ya Raila kuungana naye. So, yani watu hawampendi kwa sababu Raila naye ameungana naye, si ndio? Alikuwa anampenda Raila, lakini wakati Raila aliungana naye huku, Ruto akifikiria Raila akiungana na mimi itakuwa sawa, ndio inakuwa wasi, inakuwa mbovu zaidi, mtazamaji wangu. Na gazeti lenyewe hapa kwenye kichwa cha habari unaona Wapwani kumtoroka William Ruto. So Wapwani, but nimeona nilikuwa najaribu kuangalia hata comments na namna ambavyo watu wana react kuhusu Wapwani kumtoroka Ruto. Nikaona watu wana comment, si walipewa Joho, wana Kingi, wana yule jamaa wa UDA anaitwa nani? Yule Secretary General. Si nimesahau jina lake. But again, At the end of the day, mimi natamani kuona watu hawakai sana kwenye ni nafasi gani tulipewa au ni viongozi wangapi wanatoka huku hapo kwenye serikali. I don't think kama hiyo ina apply kwa kuonyesha au kuweka kwenye ratili ni namna gani huu mtu ametusaidia, you understand? Haionyeshi in short. So mimi nadhani vitu havijakuwa sawa vile and kukaa kwenye meza kugawa vitu pia huwa vinachangia watu kukataa, kwa sababu watu wanaamini pia kwamba kama hawapo watu wetu inakuwa ni vigumu sana kuiamini hiyo serikali. Watu washaamini hivyo, but again mimi huwaga napenda watu wakifocus sana kwenye kazi. Kwa hiyo kama kazi hazijafanyika vizuri then there is no problem, watu wanaweza wakaikataa tu, au sio? Watu wanaweza wakakataa tu mtu, hainaga noma. So nataka pia nipitie, kuna hii inaitwaje hiyo? Hii ya online, hii kura ya maoni, inaitwa kura ya maoni. So Boni Khalwale, huyu seneta wa Kakamega, kupitia X account yake aliandika, "Clearly His Excellency William Ruto is rebooting his political alignments in readiness for 2027. Which of these tickets presents him with the best chance for re-election?" Aya, sasa hebu tuangalie Ruto na Kindiki 7%. Tayari hii inakuonyesha 2027 Ruto hawezi akarudi na Kindiki. Ya, kwa sababu Kindiki hawezi akadeliver. Okay, sizungumzi hata kikazi. But again when you're talking about kazi kwa William, hapo utakuwa unazungumza vitu tofauti sana, au sio? So hapo ukiangalia vizuri Kindiki hawezi akaleta kura za Mlima Kenya, then kuja kwa Ruto Raila. Sasa Ruto Raila asilimia 17. So akimwacha Kindiki akileta Raila inamaanisha ameongeza kidogo. But again hawezi akapata namna ambavyo vitu vilikuwa, kwa sababu tayari nishakwambia kuna watu wanamchukia Raila kwa sababu wamejiunga na Ruto. Ameungana na Ruto, so hiyo inakuwa ni disadvantage kwa baba, kwa team baba. So anaweza akapata kidogo, lakini sio sana. Tutajua ni asilimia ngapi hapa mbele. Then kuna Ruto Mudavadi. Mudavadi mtoe tu kwenye list. Huyu hana hata kura za Western, hana hata za wapi, hata za Bungoma hana, hata za Vihiga hana. Yaani yeye kwanza hata before vitu viharibike tayari alikuwa amelemewa na Raila. And you can imagine sasa Raila naye yuko nao. Sasa vitu vimeharibika kabisa. Then none of the above. Wanakuambia hapa bado hatuna mtu ambaye tunaweza tukampa kura. Hiyo ni 74%. Watu wanapiga tu kura. Sio kama unaona kitu ambacho najaribu kukuonyesha. So nikikwambia UDA imekufa and kama familia ya Ruto, Ruto family or even Raila family, kama wao walikuwa wanaamini kwamba hiyo 2027 ndo njia sasa Mungu anafungua milango, then inaweza ikawa ni mwaka au muda ambayo Mungu atafunga milango. You understand? Ndio maana nikikwambia UDA imekufa, ODM ndio hiyo inaelekea kufa, unatakiwa kuamini, na hiyo ODM itabaki tu ya mtaani huko Nyanza. Trust me, hizi sehemu zingine hawezi akapata wabunge wengi. So none of the above ndo watakwambia kina Matiang'i, kina Gachagua, kina nani wale, and maisha inasonga. Yeah, so hapa unaambiwa kwamba the poll is a bad news for both Ruto and Raila. And if Rao decides to support Ruto, his political career will be buried together with that of Ruto. Yani hao wanazikwa, si ndo nakwambia wanazikwa, imekufa hiyo. Na wana sasa hivi I don't know kama watatoboa. In fact, if Raila decides to endorse Ruto, ODM will lose half of its parliamentary numbers. Kwa sababu kuna sehemu zingine mambo ya Raila hawataki kusikiliza. Yes, ukweli. From the poll you can see that 75% of Kenyans do not want anything to do with Ruto. Then the 15% of that support, or 15% that support a Ruto Rao ticket, are the same lost people who think that the country is headed to the right direction. Aya, sasa ndo tunataka tuingie hapa kwenye regions ambazo sasa hivi Ruto hana bahati. Nikikwambia UDA imekufa unatakiwa kuamini. Hii lot inaitwa hii bunch, hawa watu, hii ya Kenya Kwanza, hii UDA imeisha. Hii imekufa. Number one ni Mount Kenya. Hii imeisha, hii nayo imeenda hii forever. Hawa kubadilisha mind yao ni ngumu. Na ile kazi ambayo wanafanya pale Rigathi Gachagua, ai, hakuna kitu ndugu yangu. Mimi I'm telling you for free. Mount Kenya imeenda. Hata Kindiki afanye nini, hata nani achaguliwe kutoka, haiwezekani, hiyo imeenda. Number 2, Gusii, Kisii, Nyamira, wapi huko wale wameenda, trust me. Kwa sababu Matiang'i yupo pale and nyie wenyewe mnaona hiyo ni hata sitakiwi kueleza kwa sababu tayari mnaona namna ambavyo watu wanamsupport Matiang'i 2027. Then number 3 kuna South Rift. Of course kuna wale Kipsigis, wale hawafurahii kabisa. Ruto aid.
Sidhani kama wanaweza wakafurahia. Then kuna Ukambani. Ukambani ni huko kwa Kalonzo. Kalonzo si mnajua anataka kusimama urais mwaka 2027. Atakubali vipi? Ataanzaje atakukubali? Then kuna Northeastern. Hawa sasa nao wamechoka na uongo. But trust me, unaona hata even these Luos, majority of Luos, eh? Wanasema baba umetuangusha sana. As much as kuna wengine ambao bado wanaamini baba amefanya vizuri kuungana na William, but kuna wengine ambao hawafurahii. They've been here, wamekuwa wakipigia Raila kura, but sio wote watakubaliana na kitu ambacho Raila alifanya. Hiyo mimi nako. In fact wanaweza wakawa hawachukii hata Raila, but bila Raila kwa ballot, bila Mjaluo kwenye wengi watalala watato. In fact low turnout itaonekana hii mwaka 2027. Subirini muone. Then kuna Coast. Coast nayo lazima ikuwe ni vita. Coast hakuna mtu ambaye anaenda nayo kirahisi rahisi. Lazima watu, sababu kuna Gen Z akina Matiang'i wako hapo. Kuna Raila amekuwa akicontrol Coast kwa muda mrefu. Kuna Ruto ambaye anadai oh, amepeana moja mbili tatu pale. So Coast lazima watu wang'ang'ane, ni vita. Then Ruto asahau tu Gen Z. Gen Z hiyo hata sitaki kuexplain sana. Then kuna watu ambao ni salaried MPs, eh? Kuna hawa ambao wa mishahara ambao wanakatwa kila mwezi. Hawa sasa ambao wanakutwa kwenye housing, hizo tu taxes nyingi ambazo huwa zinakatwa. Then kuna hawa mama mboga, kuna hawa bodaboda, name them, wako wengi, si ndio? Hawa watu ambao walikuwa promised matunda matunda, mapochopocho, hazipo tena. Haya, ukiachana na mama mboga, sio kina nani hawa, kuja kwa kanisa. Ruto na kanisa, ndugu yangu mimi nakwambia alikuwa anapendwa sana. Ni mhubiri, angemuona hivi Ruto ameshafurahia, huyu ndo mtu mzuri, huyu ndo Mkristo, huyu ndo tunaenda naye. Haya, namba 12 Western. Wewe usiwadharau akina Natembeya, usiwadharau akina Natembeya hapa, hata kufuata, I mean kupata 50% ni ngumu. Hii Western baba amekuwa akicontrol, nyie mmeona kitu ambacho baba amefanya. Ruto mwenyewe ameuza makampuni, hawafurahii. Natembeya mwenyewe amekuja, tawe ndo nyingi. Sasa huku ni kibarua kigumu sana kwa William Samoei Ruto. Sasa niambieni ile 50 plus 1 inatoka wapi? Ile 50 plus 1 nyie ambao mnazungumzia inatoka wapi? Si mnaona ikiwa ngumu sana? Haya, sikilizeni hii. Let's assume Rao amesupport Ruto. Then it means kwa hesabu za haraka haraka tu anaweza kapata 65% ya kura zake za mwaka 2022. Kwa sababu yes, ya wale ambao walimpigia 65%, kwa sababu tayari kuna watu ambao wanasema hapana hapana hapana, kwa sababu wamejiunga na William Samoei Ruto. So inamaanisha ni only 52% of that number can vote for Ruto. Okay, you can calculate the number of votes Rao can add to Ruto vote basket. Not more than 1.8 million. Not more than. Okay, tuseme basi tu. Tuseme tu. Okay, sawa, tuseme tu. Kwa sababu Ruto mlima imetoka. Akijaribu sana Mlima Kenya labda apate 12% Ruto. Kalenjins of course they will vote for Ruto. Of course watapata kama 67 hivi percent. Then kuna wale ambao watasympathize na Ruto, Nyanza, Kisii, hapo wapate 0.8 fulani, afu kuja Luhyaland. Huku sasa atoke na watu wa pikipiki kidogo ambao watakuwa wanamuelewa kidogo kidogo, lakini ambao watakuwa wamenunuliwa. Yani hii hesabu nikiangalia kwa haraka haraka, Ruto kupata hata 4.5 million votes itakuwa ni kibarua. Labda ongezea apate 5. Zile sasa ni za kuibaiba. Yeah, kwa sababu labda 1.4 itoke Luo Nation, 1.3 itoke Kalenjin, and labda akiokota okota hizi sehemu zingine apate kama 1 million fulani. Hapo atakuwa na kama around 3.7 million. But sasa angalia Rao kama hata msupport William. Ai, mimi hata sijui sasa William ataenda wapi. Hebu nione kuna mtu pia anapiga hesabu zake na ni MP by the way, anasema eti wao ni MP wa broad based.
Anaitwa Opondo Kaluma. Opondo Kaluma anasema eti wako na 4 million registered Luo voters in Kenya. Eti we add 3 million Kalenjin voters. Mimi nishakwambia hata kama tuko na 4 million Wajaluo ambao wameregister kura, hawawezi wakapiga kura wote. Kwanza Raila hata kuwepo, wao wengi watalala, hata they won't care. Eti 2 million Masai, ni kama eti Masai watapiga kura wote hivyo. 3 million Somalis, hawa watakuwa wamenunua ama, then 2 million from the coast. Eti wanaachana Mount Kenya, wanaachana na Kisii, wanaachana na Ukambani, wanawachia kina Gachagua, Kalonzo and Matiang'i. But eti tukumbuke kwamba at the right time they will buy akina Matiang'i and akina Kalonzo. So wanauliza hapa kama akina Kalonzo wanaweza wakakataa 1 billion each. These people have money, by the way, and they can do anything wanataka ili wapate hizo kura. So mimi naamini mtazamaji wangu 2027 itakuwa ni kibarua kigumu sana, but trust me, kifo cha UDA, kifo cha Kenya Kwanza sasa hivi inaishaisha. Sasa hivi ni tunangoja tu, yani kuzika, yani ni hiyo 2027, hiyo kuzika 2027. Akienda ni hivyo imeisha. Raila pia achunge. Akienda, kwa sababu I'm very sure after 2027 sitamuona baba ambaye yuko active. It's something ambayo inaona. It's something ambayo hesabu zinatakiwa kukuambia. Though hatuwezi tukajua mipango ya Mwenyezi Mungu, but hatuwezi tukajua, but again anaelekea kupumzika. But baba akitoka ni hivyo. Sidhani kama ODM tena itakuwa na hiyo nguvu ambayo tumekuwa tukiona. So I don't know kwa upande wako ni kitu kipi unaweza ukasema. Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments. One term ipo. Eti one term ameshikana na no term na wanaelekea end term. Haya, sawa. Tumewasikiliza Gen Z na kila mtu ambaye ana react kuhusu swala hili hapa. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Make sure you subscribe wewe ambaye you haven't. Kwa wewe ambaye unaweza ukatamani kushare kwa wawili watatu ambao wanaweza wakapenda kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi, mimi nitashukuru sana. There is no problem, you can just share the video or the link and wakikaa na details za kutosha ndio muhimu, au sio? Naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.